Sasa hivi mpeleke amendment katika bunge hili linaloendelea, iwe mtu anapoleta crude oil au semi refined au double refined cooking oil, charges zitolewe. Ni lazima charges zitolewe, kwa sababu wafanyabiashara wengine ambao sio waaminifu wanasingizia wameleta crude, na haieleweki wala haingii manani. Mtu uende Ulaya huko au uende Far East kule ukanunue crude. Hii ndio ujanja wanaotumia, wanasema wanaleta crude wakati actually ni semi refined oil. Kwa hiyo mchaji kuanzia sasa hivi mwanze kubadilisha sheria hii, ni ya ovyo. Huwezi ukachaji crude 10% ukachaji semi refined nayo 10%. Kwa hiyo kwa sababu hapo unamuencourage tu alete crude, alete semi refined na double refined, anachanganya na mix, anaweka kwenye madebe, anawauzia walaji. Lakini kwa sababu tulifanya mistake hiyo, that's our mistake. Kwenye mafuta hapa haya nimeruhusu yatoke kutokana na hizi condition, lakini kama kuna kuanda declare au wamezungumza kwamba wamedanganya, wameleta double refined halafu wakazungumza wameleta crude, wanapigwa ile 25% pamoja na chaji nyingine ya kudanganya kwa mujibu wa sheria za TRA zinavyozungumza. Sitaki itumike advantage ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zetu Waislamu na Watanzania wengine walishwe chakula ambacho hakifai kwa kutumia sababu ya kwamba mafuta yanahitajika sasa hivi. We can't do that. Na ndio maana nilisema hizi sample zote zisimame, tufanye uchunguzi wa kitaalamu, tujue kama yana heavy metals, yana nini, yana impurities za namna gani, ili tuone kama yanafaa kuliwa kwa watu.
Tatizo lilikuwepo Mheshimiwa Rais ni declaration. Importers walisema wameingiza mafuta yote ni crude, lakini tukaa sisi tuko suspicious, tuko na wasiwasi kwamba haiwezekani mzigo ukawa wote ni crude, na kweli matokeo yamekuja kuonyesha kwamba kweli yapo ya crude, lakini yapo na mengine ambayo waliyaficha, hawakuyasema kweli ni refined. Na kwa maana hiyo, kwa mafuta ambayo refined, ina maana wana haki ya kulipia 25 kwa 18, na kwa hizi raw material, kwa mfano hizi refined stearin kwa ajili ya kutengeneza sabuni, import duty 10, VAT 18. Kwa haya waliodanganya, sheria zitachukua mkondo wake. Kwa haya ambayo declaration yao imetulia, haina matatizo yoyote, watatendewa haki, mzigo wao wakishalipa wanaochukua.
Sisi tumetoka TBS, tumecompose, tumekuwa na watu mbalimbali, lakini tumeongeza na wataalamu wengine kwa sababu ili kuchunguza tatizo ile ambalo limefanya mafuta sasa yasitoke baada ya kupata hili tatizo. Kwa hiyo tulivyoagizwa, tumechukua sample kutoka kwenye kila tanki, sample tatu, na kuziweka pembeni kwa kuzungukia haya matanki yote yaliyoko hapa. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa tumepeleka sample hizi kwenye lab, maabara, tukazifanyia uchunguzi wa kimaabara. Kwenye kila sample tulikuwa tunatoa sample tatu, tumezifanyia uchunguzi kwenye vigezo vile vyote tulivyokuwa tume list kwenye ripoti yetu. Na baada, bila kujua, kwa sababu sisi tulikuwa hatujui huku kuna nini, huku kuna nini, ndio tumekama up na hii. Sasa labda watueleze ndo tulivyofanya kazi. Kwa hiyo tukapima parameters zote hizi, vigezo vyote, na kuweka category ya kila tanki lina nini kama tulivyowasilisha.